Kwa majina mimi naitwa Zena Salma, kwa jina nyingine unaweza ukaniita Zena Zamba. Hayo ndo majina yangu na naishi Texas, Dallas.
Okay, dada, tumekuona umeanza project yako ya kuimba kwaya na tukaona sio vibaya tukikutafuta tujue mpango wako ukoje kuhusu uimbaji wako, na ndio maana tumekupigia simu.
Ndiyo.
Yeah, na moja kwa moja labda tuanze kuingia kwenye kazi zako ambazo umezifanya. Tumeona hapa umetoa wimbo mpya ambao ni video ya Wewe ni Sababu. Lakini kabla tujaenda huko, labda tungependa kufahamu kipaji chako ulikitambuaje kama una kipaji cha kuimba kwaya?
Kwanza mimi niseme sikutambua kipaji changu kwa sababu nilianza uimbaji niko mtoto mdogo sana. Tunajua uimbaji wa bado uko mtoto, unakwenda tu kwa yani, unaona. Nilianza uimbaji na miaka 8 mpaka hivi na miaka 20 na zaidi, sijawahi kuacha kuimba hata siku moja, kwa sababu naonaga uimbaji ni kio ambacho kipo ndani yangu, ndani ya moyo wangu, unaona. Yaani hivyo nilikuwa nafanya nisipoenda kwa yani, sikuwezi kula ugali nyumbani, yaani sitafanya chochote nyumbani, naanza kulia, unaona. Kwa hiyo nilianza uimbaji niko mtoto mdogo sana, mpaka sasa hivi niko kwenye game ya uimbaji.
Okay, tumeona kazi yako ulioitoa imefanya vizuri kwa sababu ndio video yako ya kwanza wewe kuirelease kwenye akaunti yako ya YouTube. Lakini tungependa kwanza tujue kuhusu mambo yako ya unavyoandaa mziki wako, changamoto unazozipitia labda kwenye studio na utungaji wa wimbo.
Kwanza niseme tu uimbaji, kazi ya uimbaji kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana, na tukisema changamoto zipi, utakuta unaenda studio, utakuta huyo mtu wa studio anakuzungua. Wakati mwingine utakuta tuseme nimeanza kumwambia producer nina wimbo wangu nataka kuja niingize, anakupa ratiba, sijui njoo kesho. Yaani njoo kumaliza wimbo utakuta maybe mwezi wa 4, mwezi wa 5 ndo mnamaliza wimbo. Lakini tunakubaliana na hizo zote changamoto kwa sababu tuko Marekani, kila mtu yuko busy. Utakuta unapigia simu hatopokea, utakuta producer mwingine anakutongoza, utakuta yani jamani, kazi ya uimbaji kuna changamoto nyingi sana tena sana. Sijui hata kama wenzangu nao wanapata hizi changamoto, lakini kwangu nimezipata nyingi sana kabisa.
Pole sana, lakini kwa maproducer ambao wanakupitisha kwenye changamoto labda niseme za kukutongoza, unavyofikiria wewe, wako wanalenga kitu gani sana kwako?
Da, unajua mwanaume kama mwanaume, nyinyi wanaume mnakujaga na lengo moja kwa mwanamke, mnakujaga na neno la kusema nitakuoa, lakini mimi mtu akinitongoza nipo naye kwenye kazi, hapana, huwa simwaminiki sana. Utakuta anakwambia da, nimefurahia uimbaji wako. Utakuta maybe amevutiwa na uimbaji wako, maybe amevutiwa na sauti yako. Unaona, kama mimi kuna producer ambaye nilianza kwenda kwake kwenda kurekodi, mimi alianza kunitongoza. Kwanza alianza da, una sauti nzuri kama Christina Shusho. Unaona, kwa sababu mimi watu wengi wana comment, hata ukienda YouTube utakuta comment, wananifuata inbox, wananiambia una sauti kama Christina Shusho. Wengine wanasema una sauti kama ya Upendo Nkone. Wengine wanasema una sauti kama ya nani, mmoja dada hivi anaitwa Sofia Kwayoa. Yaani comment ni nyingi sana, lakini walio wengi wanasema mimi sauti yangu ni kama ya Christina Shusho. Na mpaka sasa hivi Christina Shusho ashawahi kabisa kunitafuta, wanawasiliana naye. Unaona?
Okay.
Mpaka kabisa tunakuelekea kama tutafanya collab, lakini bado mwelekeo hujawa vizuri. Unaona? Kwa hiyo ndio kama na hivyo.
Pole sana, lakini kwa producer ambaye alikutongoza, tokea alivyokutamkia kuwa anakupenda na anahitaji muwe kwenye mahusiano, na ulivyotoka kule kwenye ofisi zake au kwenye ofisi yake, ushawahi kurudia tena ili uende kufanya naye kazi?
Hapana, sijawahi kurudia, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kwenda, kwa sababu hata wimbo ambao nilikwenda kunani kuingiza nilikataa kabisa, maana alikuwa anasema nisimpe hela, sijui ana mapenzi ya dhati kwangu. Nikasema hapana, sasa nikafanya wimbo kwa bure. Labda ingekuwa tena mwanzoni tungepatana kabla sijaja studio, ungeniambia Zena, nimejisikia kukusaidia hapo, ingekuwa vizuri. Lakini tumepatana kabisa, nitakupa hela. Nimefika studio, nimerudi, naanza nitongoza kwanza. Wewe mwenyewe uniambie nisubiri, ukimaliza kumix alafu nitakulipa hizo hela zako. Sasa hivi eti sijui nisikupe, hapana. Hata na wimbo wenyewe kaa nao, utaenda kurekodi sehemu nyingine. Ndo nikasimamaga kwanza, nitapata producer wapi? Lakini Mungu sio Asumani tena, nikapata producer yaani wa hapa hapa kwetu Dallas, maana nilikuwa naenda nani kurekodi siri nyingine haikuwa hapa kwetu, unaona.
Mm.
Nikapata producer mzuri ambaye ni mwimbaji ameokoka, so ni hivyo, nishukuru Mungu kwa njia hiyo kabisa.
Okay, na pole sana kwa hiyo changamoto iliyokupitilia, lakini pia tungependa kufahamu kuhusiana na game ulioingia sasa hivi. Kuna watu wengi wanaimba mziki wa gospel. Vipi labda alikupi changamoto kuona labda mko wengi na ukawa unafikiria wote wengi mpaka nije kujulikana au nije kuinuka, itakuwaje?
Ndio.
Labda mawazo sijui kama anakujia kuhusiana na hicho kitu.
Unajua kila mtu ana neema yake, kila mtu ana neema yake ambayo Mungu amekuja na anampa. So nikisema kama eti kwa sababu waimbaji ni wengi ndio inipe pressure kidogo, inipe changamoto au nivunje moyo wa kufanya kazi. Kujua kwanza hichi kitu ni wito ambao upo ndani mwangu, ndio kitu cha kwanza. Na siwezi nikafanya kazi au nishindwe kufanya kazi ambayo Mungu amekuja ameweka ndani yangu kwa ajili ya watu ni wengi wanaofanya hii kazi ambayo ninayofanya mimi. Siwezi nikafanya hivyo, unaona.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni vizuri kwa sababu tunazidi kuendeleza huduma ya Mungu mbele, inazidi kusonga mbele, watu wanaokoka kupitia sisi. Utakuta hata wengine walikuwa hawako waimbaji, hawajawahi hata kuimba toka Afrika tulikotoka, utakuta na yeye anakuwa na shauku ya kuimba kupitia nani fulani. Unaona, inakuwa ni hivyo, na ndio kwa maana tunaonekana tunakuwa wengi sana. Kwa hiyo ndio kama na hivyo.
Sawa sawa, lakini tumeona mapokezi yako yalikuwa sio mabaya kutokana na ni kazi yako ya kwanza wewe kuirelease kwenye mtandao wako wa YouTube channel. Lakini tungependa kufahamu kwa upande wako ulijisikiaje kuona mapokezi kama haya kutoka kwa mashabiki zako?
Mimi kwanza ilinifurahisha na ilinipa moyo sana kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kutoa wimbo YouTube.
Okay.
Na ndo niseme mara yangu ya kwanza, lakini kwanza YouTube yangu inaenda sasa hivi nina 1K subscribe na zaidi, unaona, ambapo sio kitu cha kawaida kabisa kwa waimbaji wengine. Kuna watu ambao wameshakuwa na miaka hata 4 wapo kwenye game ya YouTube na hawajafikisha hata 1K, unaona.
Mm.
Lakini mimi namshukuru Mungu, hata kama YouTube yangu ina mwaka umoja, lakini tayari ina subscribe na nimeshakuwa kwenye malipo kabisa ya kulipwa, unaona.
Okay. Lakini pia watu wanaweza wakajiuliza ngoma yako ina mwezi mmoja tu tokea iwekwe kwenye mtandao wa YouTube, lakini unasema kuwa subscribers wako wameshakuwa 1K na zaidi.
Yeah.
Ulikuwa unatumikisha vitu gani mpaka subscribers zikapanda hivi kwa huu mwezi mmoja, au ulikutaniwa una hiyo account?
Nilikutana na hiyo account, sasa hiyo account yangu iko hata mwaka na miezi hata miwili. To ni mwezi wa tatu ya na mwaka na miezi miwili. Unaona. Kwa hiyo mimi kwenye account yangu kuna nyimbo ambazo nilikuwa naziposti.
Mhm.
Kuna wimbo kuna nyimbo za kijana fulani ambaye anaishi Kongo. Sasa kijana alitafuta, akasema, dada, nasikia YouTube yako kuna Marekani inalipa vizuri, kwa hiyo nataka unifungulie YouTube uwe na post nyimbo zangu na nyimbo nyingi sana. Kwa sababu yeye alikuwa na account, lakini account yake ina miaka 3 na subscribe 45. Unaona? Basi nikasema sawa, haina tatizo, basi nitafanya hivyo. Kiukweli mimi nikamwambia mimi siwezi nikakufungulia wewe YouTube. Na kama nitafungua YouTube basi nitafungua na ikuwa ya kwangu, kisha mimi nitakuwa kama vile nakusaidia kwa sababu na mimi pia ni mwimbaji. Na lengo langu ni na mimi pia nianze kuimba. Kwa hiyo nitafungua YouTube kwa jina langu na naweka picha yangu hapo, kama ni kupost nyimbo zako, haya. So nikawa na post nyimbo kweli, zilikwenda kabisa nyimbo zake, zilikuwa na viewers nyingi sana kabisa.
Lakini hapa nilivyopost tu wimbo wangu ilikuwa kwanza ni out, nikapost out. Yeye akaja huko akasema, oh, sijui unanisikia?
Mhm, nakupata vizuri.
Okay. Akasema sijui umeshaanza hicho kipindi kweli nani au YouTube yangu ilikuwa ilipi, unaona.
Mhm.
Akasema oh, ushaanza, yani yeye kuona tu nimeeneza tu 1K subscribe basi ushaanza kula hela za nyimbo zangu, au niambii umeshaeneza 1K subscribe sijui nini na nini, mambo mengi sana. Nikamwambia wewe na hivi unajua kweli nani au sheria za YouTube kueneza 1K subscribe sio ndo kulipa. Eti sasa nini, mbona nyimbo zangu zimeshaeneza 1K viewers na YouTube imeshaeneza 1K subscribe. Nikamwambia hapana, sio hivyo, ina masharti yake nyingine mpaka ueneze nini zile watch time, unaona.
Mhm.
Sasa mimi sijaeneza hizo watch time. Akasema ni watch time ndo nini, sijui mambo mengi sana. Akasema no no, huyu mtu unaona tunakoelekea tunaweza tukafikishana mbali, kwa sababu alikuwa ananiambia wimbo mmoja kama jinsi alivyoambiliwa anavyojua yeye, wimbo mmoja kwetu Marekani inalipia dola 65, unaona.
Mhm.
Na hivyo nilikuwa nishakuwa zaidi ya nyimbo 10, zaidi ya nyimbo zake 10. Nikasema mama, wimbo mmoja 65, nono, ngoja nimkabidhi huyu mtu nyimbo zake tusije tukafika mbali, unaona. Ikabidi nikatoa zile nyimbo zake zote kwenye YouTube nikampa nyimbo zake, unaona.
Okay.
Lakini kuna mtu akasema lazima nitakusaidia sijui nani, YouTube yako inalipa. Kiukweli mpaka sasa hivi YouTube yangu inanilipa, namshukuru Mungu kwa hilo. Hata kama yeye alifikiri labda nikimpa zile nyimbo huku YouTube yangu yani itaharibika, lakini ndo ilizidi kusonga mbele, unaona.
Okay, lakini ulivompa nyimbo zake, labda tuseme kwa sababu tukitathmini hilo jambo itaonekana kama ngoma zake ndo zimekuja kukuinulia akaunti yako, kwa sababu ngoma yako bado ndo ingali na mwezi mmoja. Kwa hiyo hapo hivyo itaonekana kama ngoma zake ndo zimeanza kuuza akaunti yako tokea chini mpaka imefika hapo ulipo. Vipi labda lakini au kumpatia shukrani yoyote kuhusiana na kukuzia akaunti yako?
Sikumpa shukrani kiukweli, kwa sababu kwanza ilikuwa imeshakuwa kama vile vurugo, kwa sababu kweli nyimbo zake zimekuza YouTube yangu, lakini kwa nguvu zangu mimi, ambaye alikuwa anafanya matangazo ya nyimbo zake alikuwa ni mimi, unaona.
Promotion.
Hata nani hata hizi yani watu kusapoti mambo mengi mengi alikuwa ni mimi.
Mhm.
Watu wanaweza kutuma video, mimi ndo nazipost kwenye akaunti yangu. Yani alikuwa pale tu, kazi yake ni kunitumia nyimbo kupost. Lakini hiyo yote ilikuwa ni yani kaka, hii akaunti yangu ilinipa shida sana. Kwa mfano hata nikifika kwenye sherehe, naanza kuchukua simu ya kila mtu, naenda na subscribe kwenye akaunti yangu. Yani nilikuwa natembea kwenye simu ya kila mtu na subscribe kwenye akaunti yangu, unaona. Hata kwenye vilio huku nikienda, ndio kuta nafika tu namuona, namuomba, dada nisaidie simu yako. Basi ananipa, naingia YouTube na jisubscribe. Kwa hiyo naweza kusema account hata kama kweli nyimbo zake zilinifanya nipate kubwa, lakini mimi ndo nilijihangaikia sana kwenye hii YouTube, unaona, kwenye channel yangu. Kwa hiyo mimi sasa nikasema kama nyimbo zake ndo zimenifanya eti account yangu isogee mbele, na nguvu zangu pia zimesaidia, maana hata ninaweza nikaposti nyimbo zake zinakaa hapo bila kutumikisha nyimbo na nguvu zangu ni bure, unaona.
Okay, na mpaka kwa sasa una mawasiliano naye?
Hapana, sina mawasiliano naye kwa sababu kipindi ambacho aliomba nyimbo zake alikuwa ameshaanza kuongea mambo makubwa sana, sijui tutapelekana mbali, sijui hizo nyimbo zitakufanya. Alikuwa ameongea mambo mengi sana kabisa ya vitisho, unaona. Nikasema no, ngoja nipe nyimbo zake, lakini sina ubaya naye sababu niko naye kwenye mitandao yangu yote, lakini ndugu zake ndo anawasilianaga nao ndugu zake, unaona.
Wow. Okay, so nimepita kwenye akaunti yako ya YouTube nikaangalia komenti zako zote ni comment ambazo zinakupongeza kujulisha kuwa unafanya kazi nzuri sana, lakini vipi kwanza tujue kuhusiana na comment zile za live au zile za kukufuata inbox.
Yeah.
Ushaka kupata comment yoyote ya kukuvunja moyo, labda kukuambia hujui kuimba au kitu cha kukatisha tamaa?
Kwanza mimi napendaga watu wa kuniambia eti sijui kuimba. Aisee, napendaga sana tena sana. Au watu wa kuniambia tulikosea sehemu fulani, napendaga sana kwa sababu kwanza Mimi anavyoniambia ndo ananipa nguvu. Eti kumbe sijui kuimba. Nimefeli wapi? Ngoja nifanye hivi tena hivi nijitahidi. Labda naweza nikajua. Unaona, yaani ni kama vile ananipandisha zaidi. Unaona?
Mhm.
So watu wakisema wimbo wako sio mzuri, nitajitahidi tena nifanye wimbo mzuri kuzidia hata huu. Nasema kumbe huu wimbo sio mzuri, ngoja sasa nifanye hiki na hiki ili ionekane mzuri zaidi. Unaona, kwa mimi napendaga comment kama hizo kabisa.
Okay, da Zena, ngoma zako unazoimba, nani ndo mtunzi wako?
Mtunzi ni mimi mwenyewe, naweza nikatunga, lakini kuna watu fulani ambao nawatumiaga nyimbo zangu, naambia mnisaidie kunikosoa kwa huo wimbo, unaona.
Mhm.
So wananiambia lazima hii sehemu ungeweka maneno fulani, naambia basi mnisaidie hayo maneno, lakini kabisa niseme kutunga ni mimi, na naweza nikaenda studio namtumia mtu fulani, kwa sababu nakuwaga na watu wangu wawili ambao nawatumiaga nyimbo zangu kabla sijaweka public, unaona. Utaambia hapa umejitahidi, umefanya vizuri, inakuwa ni hivyo.
Okay, na kwa haraka haraka kutokana na mpango kazi wako, una mpango gani wa kufanya kolabo na msanii yeyote wa gospel ambaye atakuwa ndo msanii wa kwanza kufanya naye kolabo?
Kwa sababu mimi wasanii ni wengi sana ambao nimeshafanya nao collab, hata kama hatujaweka video zetu public, lakini ni wengi sana na nimeshafanya nao video tayari, unaona. Na hata wimbo wa pili ambao nitakaoposti mwezi wa 4 hapa itakuwa ni collab pia, lakini hiyo collab ni watu ambao wanatoka Afrika kwetu Kempo, na wengine zaidi sana ni Watanzania, anatoka nani, anatoka hapo dada hapo.
Mhm. Okay.
So ni hivyo, collab ni nyingi sana kwa sababu natafutwa na watu wengi sana tena sana kiukweli.
Sawa, labda unaweza ukatuibia siri kidogo au hata kama kazi haijatoka, lakini tungependa kufahamu au watu ambao utafanya nao hiyo kazi ambayo utaiposti mwezi wa 4 ni wakina nani hao?
Bado ni siri jamani. Unajua, kwa sababu nikisema hapa watu watakuwa tayari wamejua hii atatoa mbona mtu fulani, utakuta wanaipokelea kwa kawaida sana, unaona.
Okay.
Lakini bado siri kabisa, lakini itakuja kujulikana hapo baadaye baadaye.
Sawa sawa, Da Zena, umeingia kwenye kazi ya mziki, lakini tungependa tufahamu kuhusiana na upande wa management. Kuna watu au kuna mtu ambaye anakusimamia kwa upande wa
Mimi kuna mtu mmoja ambaye anayesimamia kazi zangu. Nikisema kusimamia kivipi, sio eti labda eti ndo ananisupport kifedha, ndo ananisupport eti labda eti chukua hizi nenda ukashoot video, hapana.
Mhm.
Kwa sababu kwanza mtu sio hapa, unaona, ni mtu ambaye yuko Tanzania yeye, na ndo ambaye alinifanyia nguvu kiukweli.
Okay.
Nani akaunti yangu hadi inakuwa inalipa. Huyu mtu ni mtu wangu sana wa maana katika maisha yangu. Lakini niseme support kubwa ni wazazi wangu, mimi familia yangu ndo support. Unaona, naweza nikasema ni support kwa sababu wananishauri, hapana, hapo ungefanya hivi na hivi. Unaona, kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa familia nzuri, kwa sababu hata ukiona ule umbo wangu awe ni sababu, utaona ni umbo wa familia, wazazi wangu wapo, wadogo zangu wapo, dadangu yupo, unaona. Kwa hiyo niseme najisaidia peke yangu kifedha, najisaidia peke yangu, lakini kimawazo nasaidiwa na familia yangu na huyo mtu ambaye yupo Tanzania.
Mhm.
Kwa ndio kama na hiyo.
Okay, mtu aliyokuwa Tanzania ni ndugu yako pia?
Sio ndugu yangu bali ni best friend.
Okay, sawa. Mmejuana ulivyokuwa huko au tokea kule bado upo Afrika mlikuwa mnajuana huko huko?
Au tulijuana bado nipo Afrika, ndio ambako tulipojuana, kwa sababu kuna kipindi niliendaga Dar, nilikuwa nakaa kwa baba mdogo, nilikuwa nakaa kwa baba mdogo.
Mhm.
Sasa tulikutanana kwenye mkutano fulani. Sasa hatukuzoeana kivile, unaona. Lakini nilipokuja huku ndo akanitafuta, kwa sababu naye pia ni cameraman, akanitafutaga, ndo tukawa tunawasiliana. Sasa ikawa ni hivyo mpaka sasa hivi.
Okay, sawa. Siku hizi kwenye mitandao kuna changamoto zinazojitokeza tokeza, lakini watu wanashindwa kuelewa kuna nini.
waliokuwa nje, lakini mwenye vitu vyake anaweza kaelewa nini kimetokea, lakini watu wakuwa wanajiuliza. Siku hizi kuna mabadiliko kidogo kwenye mitandao. Utakuta mtu kwenye YouTube ana subscribers wengi, lakini akiposti video au akiposti ngoma au kazi yake yoyote, unakuta zile viewers ziko tofauti na subscribers alionao. Kiukweli haziwezi zikawa sawa sawa, lakini ukikompare unaona kama vile ziko chini sana zaidi ya vile, au unakuta ziko juu sana. Ili uko nafikiria ilikuwa inatokea kutokana na nini?
Hiyo inatokana na ununuaji wa nani wa subscribe, kwa sababu mimi kipindi ambacho nilikuwa natumiana link ya hii YouTube yangu, nakumbuka kuna mtu anasema kwa nini unajisumbua na kutumatuma linki? Wewe tuma tu dola 25, mimi nikupe nini subscribe. Unaona, akasema hapana. Sasa nikawa na subscribe za kununua, unaona. Akasema no, unafanya hivyo basi. Mimi akaniambia ndio jinsi watu wengi wanafanya kwa kunu Marekani. Mimi moja kwa moja nikaenda kwa yule mshauri wangu, nikamwambia yule ambaye kwa Tanzania, nikamwambia ni moja mbili tatu, akasema hapana, usifanye hivyo, unaona. Wewe kama ni subscribe, pambana kabisa, upambane ziwe za kweli za kwako mwenyewe, lakini tu za kununua usifanye hivyo, unaona. Kwa hiyo mimi nikasema oh, yaani waimbaji wengi hapa Marekani kumbe wananunuaga subscribe, unaona. So naweza kusema inatokana labda ni ununuaji wa subscribe, labda ni hivyo.
Okay, sawa. So labda kuna kitu ambacho ungependa kuongea na mashabiki zako na watakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kitu ambacho kwanza nitaongea na mashabiki zangu, kwa sababu kuna comment ambazo nilizoziona eti Zena utaolewa lini? Utaona watu wengi ni zaidi ya watu 15. Eti mbona unastahili kabisa kuitwa mke wa mtu, utaolewa lini? Unaona. So kwa sababu mimi kuna mtu fulani ambaye alikuja hapa kunioa nikamkataa, mimi sijataka kuolewa. Maana kwanza naona nikiingia kwenye nani ya kuolewa kwanza naona kama vile huduma yangu ita nani sana. Unajua ni wanaume bana, mwanamke akiwa anaimba inakuwa ni hivyo, unaanza mazoezi vingine, yani unambana mbana, unaona.
Yeah. Okay.
Sasa huo mpango wa kuimba wa kuolewa sijawa nao sasa hivi. Lakini mimi ni mwanamke sasa nikakosa shemeji, shemeji yupo, unaona? Shemeji yupo, lakini sijawa na mpango wa kuolewa sasa hivi. Kwa hiyo wategemee Dazena ana shemeji yao, lakini mambo ya kuolewa sijawa. Ni kitu ambacho kinatakiwa ni kumuomba Mungu au ni maamuzi ya Mungu mwenyewe hadi anaamulie, sio maamuzi yangu mimi, unaona. Kwa hiyo ndio kama na hivyo.
Okay, sawa. Sasa kwa wanaopenda kukutafuta labda kwenye mitandao ya kijamii ili kutazama kazi zako.
Kwanza mimi naweza nikasema wazidi kwanza kusubscribe akaunti yangu na kufuatilia kazi zangu, na wazidi kunisupport, wasiniachilie sana, kwa sababu ndio bado nipo mwanza mwaka wanasemaga, unaona. Na yule ambaye atakayenihitaji zaidi sana anaweza akanitafuta kwa jina ya Zena Salma au Facebook, Instagram hadi YouTube. Ni hilo hilo jina moja.